Haleluya. Haleluya. Aya, hebu fanya mikono namna hii. So, peaneni nafasi, fanya mikono namna hii. Aya, inama uguse upande mwingine. Aya, tena upande mwingine. Aya, inama mbele. Aya, na nyuma. Aya, piga hewa, ngumi, piga, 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 piga. Piga, sema na kupiga shetani. Shetani hapo hayupo, hata kama hayupo hatujui kama yupo, ila unasikia hizo injili mpige sijui. Hatukuwa tunafanya hiyo. Okay. Namshukuru Mungu. Sasa mwalimu wa kwanza huwa kuna changamoto zake, anatakiwa kufukia hayo mabonde na kuweka sawa darasa, lakini tutaelewana. I hope kila mmoja ametoka nyumbani aje katika semina hii ya vijana. Vijana tuliosema waliomaliza kipaimara mpaka form 6, kwa sababu kila mmoja ana package yake katika mafundisho haya. Na sasa tufahamiane. Mimi mmekwisha kuambiwa ni nani, and probably some of you wala ambao hamnijui mmekwisha kuambiwa jina langu, lakini tunaye mwalimu Pamela Maro. Makofi kwa mwalimu. Asante. Yeye ni mwalimu wa vijana, watoto, na kwa sababu yeye ni mwalimu pia ni mama wa watoto wanne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. First born wake yuko form 3 na amebarikiwa na watoto wa kiume watatu na wa kike mmoja. Kwa hivyo ni mwalimu wetu ambaye tutabarikiwa naye katika mafundisho. Amefundisha sehemu mbalimbali kwa habari ya vijana au watoto, na tunamshukuru Mungu. Mimi mnanifahamu na pia nimebarikiwa watoto wanne, 2 girls, 2 boys. Kwa hivyo tunasemaje kwa mwalimu Pamela? Tunasemaje kwa mwalimu Pamela? Tunamkaribisha au aondoke? Sijaona ukaribisho wa vijana ambao wanasema amen, amen. Najua wengi wenu ni teenagers, na teenagers sometimes mood zina maajabu yake, lakini tunaposema basi useme amen, sema amen. Tukikwambia sema moja, sema moja. Ukisema ndio au hata tu kusmile. Kweli hata kusmile, hiyo noma bana, eh? That is noma. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Sasa tutaenda kwenye business ya leo ambayo last week some of us were here. Wangapi tulikuwa hapa last week? Mikono juu. Mliokuwa hapa last week. Last week nikimaanisha tulipokutana kwenye seminar. Okay? Kwa hivyo walio wengi hamkuwepo. Sasa sijui wengine wako wapi, lakini ninakukaribisha. Katika kukukaribisha nitazungumza Somo linalosema self control. Lakini hii self control tutakavyokwenda utaona ni package kubwa ambayo inagusa maeneo mengi katika maisha ya mwanadamu. Tunapozungumza juu ya kitu kinaitwa self control, kabla ya kukupa definition ya self control, na mjue baadaye nitakagua umeandika wapi. Sawa? Kuna watu wanakuja kuzurula, anasema, so what will I write there? Nimezoea walimu wangu when they teach me French, German, Chinese, even Chinese au China. China ni country, lugha yao inaitwaje? Chinese. Okay? Na sisi Tanzania tuna Kiswahili. That's our national language, ila huwa tunaibia ibia kitu kingine kinaitwa labda Kizungu, sio Kizungu, Kiingereza. Hallelujah. Hallelujah. If your neighbor doesn't make you smile, hama. Aha, nimeona watu wameanza kuhama. Okay. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi kabla ya kuzungumza juu ya kitu kinaitwa self control, na baadaye mwalimu Pamela atakuja kuzungumza juu ya kitu kinaitwa life skills, nianze utangulizi wangu kwa kusema hivi. I know some of you like English and I guess you will not be bored na kizungu changu cha kujifunza. Sawa sawa. Tunapozungumza juu ya self control, kwa nini tunataka tuanze kuangalia self control? I will go back little bit kwenye kila ambacho nilizungumza last week ili wote tuwe kwenye the same platform. Nilisema hivi, nyinyi wote mlioko hapa, wote wote, if you want to benefit, if you want to enjoy the teachings, uwe unaandika, unakazia macho mwalimu, yani unafurahia tu. Yani mwalimu Pamela akisimama, wewe unaenjoy kitambaa chake, alafu unasikiliza maneno yanaenda huko, yanakuwa filtered, yanakuwa encoded, alafu na save. Bwana asifiwe. Alafu na mimi ukitaka kuenjoy unafurahia tu hizo nywele fupi, alafu maneno yanaingia, alafu yanakusaidia. Sawa sawa. Sasa ukiwa hapa na umezubaa na hautaki kuelewa, sisi tutakulazimisha kuelewa na dunia itakulazimisha kuelewa, lakini yuko Yesu atakusaidia. Sema amen. Nilisema hivi, sikilizeni vizuri. Nilisema katika dunia tuliyo nayo, wewe kijana uliyeko hapa, dunia tunakoishi ni kama tumezungukwa, na sio tu kama, ndivyo ilivyo. Tumezungukwa na maadui. Tumezungukwa na nini? Na maadui ambao kila adui anataka kuachilia mshale wake ukudunge wewe, unidunge mimi. Halo? Ili munielewe, napenda mifano. Huyu ndugu ni wewe, sawa? Bwana asifiwe. Hebu nyinyi wawili, watatu, wanne, watano, njoni hapa. Sasa ujione ni wewe huyo, ujione huyo wewe, ujione. Sikilizeni vizuri na muelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi simameni pembeni kule, huyu asimame hapa. Hebu angalia hapa, angalia hapa, angalia, angalia, angalia. Wewe ndiye huyu, unaitwa dada fulani, unaitwa kaka fulani, wewe ndiye huyu, sawa?
Kwa sababu wewe ndiye huyu na uko duniani, nini kinachoendelea? Dunia inachokifanya leo, dunia inachokifanya leo ina tabia ya kuachilia maadui waje wakuchome na yale yanayoendelea. Adui atakuja na mshale akuchome, akuambukize kitu kinachoitwa kiburi. Unaona huo mshale unaokuelekea? Unauona huo mshale? Mshale huu ukimwingia huyu ambaye ni wewe, tayari amepandikiza kitu kinachoitwa kiburi. Halo, halo. Ukiona jirani yako hanisikilizi na anamaindi mambo yake, mwambie jirani, wewe hunifai. Bwana Yesu asifiwe. Tusaidiane ili leo semina hii iweze kutusaidia. Halo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sumu ya kwanza imeshaingia ni nini? Kiburi. Dunia inaachilia sumu nyingine. Sumu nyingine inaanza kumtafuta, sumu inayoitwa ulevi. Ulevi inataka kumshambulia, kuachilia, inapiga na inamwingizia roho ya ulevi mtoto mwenzetu. Dunia hiyo inatuwinda, inataka kuingiza yote hayo. Inakuja hii dunia ina sumu nyingine, sumu nyingine inayoitwa kutokutaka mambo ya Mungu. Inaingiza sumu hiyo ndani yake, inachoma huo mshale, unaingia, inakutafuta wewe. Hiyo dunia ni wewe unayelengwa. Hebu sikia sasa hizi sumu zinazoendelea. Inakuja sumu nyingine, sumu ambayo dunia hii inataka kuachilizia kwa huyu ambaye ni wewe. Sumu nyingine inaitwa ushoga. Hebu ona sasa unavyowindwa. Ona unavyowindwa. Hawa maadui waliomzunguka huyu, these are enemies who are surrounding you, want to inject this kind of poison in your life. Sikiliza vizuri. Sumu hii ikishaingia kwa huyu kiburi, anaanza kuwa na kiburi kwako wewe mwenyewe jirani, kwa wazazi, kwa kanisa, kwa mwalimu. Mwalimu anamwita anamwambia, wewe kijana. Ambia nini mwalimu? Nini? Nini? Mimi nilishatembea. We mwalimu ulishawahi kufika hata Kariakoo? Ulishawahi kufika hata Dubai? Ulishawahi kufika hata China? Wewe ulishawahi? Mimi nina tablet yangu, nina gari langu, nina chumba changu, nina nini, wazazi wangu matajiri. Kiburi kinamjaa. Halafu wakati huo kinachoendelea kimeshaingizwa kitu gani kingine? Ulevi. Ameshaanza kuambiwa, unajua, onja kidogo, kunywa na nini ili maisha yawe mazuri. Mtoto anaanza kujihusisha kunywa pombe. Mwanafunzi hata kama ni mtu anakuwa anaanza kuharibikiwa. Sumu gani nyingine inaingia? Kukataa maombi, kukataa kusoma neno, kukataa kwenda semina. Mambo ya semina haya, mambo ya kanisani. Kwanza kanisani, it's so boring. I wish if we could have a church. Hey, hey, it's so boring. Tena, tena yakianza hivyo. Kwa hivyo mtu anakataa hata nyumbani. Hey, ni muda wa ibada, mtoto anakataa. Alafu sumu nyingine inakuja inakwambia, if you want to enjoy life, if you want to be rich, unahitaji kuaccept and accommodate the issue of lesbianism, homosexuality. Unaanza, yeye ni mvulana, anaanza kutongoza mvulana mwenzake, anaanza kusema this is my girlfriend or this is my boyfriend. Yeye anajiweka labda kuwa msichana au mvulana. Dunia ndivyo inatusaka, inatutafuta. Vijana, hapo ulipo hauko salama.
Yani huko mpaache, mkazie macho huku. Bwana asifiwe. Kama hatutaendelea vizuri na macho yakawa kule, tutaizima ile ili mnisikilize. Sawa sawa. Amen. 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 Wale mliokuja sasa hivyo viti vya nyuma kuishia pale, hebu atuene, sio atuene, atujune. Lete vijana hao huku kwenye viti vya mbele. Kuna nafasi za mbele, wasikae huko nyuma, kuna nafasi za mbele. Bwana asifiwe. Sasa wakiwa wanakuja, watoto wa Mungu sikilizeni. Watoto wa Mungu sikilizeni. Maisha yako wewe kijana, maisha yako wewe kijana yako kwenye mawindo. Na kwa sababu yako kwenye mawindo, na nitakuja kukagua kama umeandika, kwa sababu yako kwenye mawindo, tunahitaji leo tusaidiane sasa kwamba hivi haya mawindo, mimi kijana nitawezaje sasa kutoboa, nitawezaje kushinda, nitawezaje kuendelea? Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo hatari inayokuzunguka? Kiburi, ulevi, kutokuwa na maombi, ushoga. Hii ni mifano tu, sawa sawa, sio kwamba hawa watu wako hivyo. Amen. Amen. Sasa tuwapigie makofi wakiwa wanarudi kuketi. Amen. Umejielewa unavyowindwa kijana. Umejielewa mishale inavyokuzunguka, na hii ni mishale michache tu nimetaja ambayo unatakiwa uweze kuelewa. Sasa kuna kitu ambacho nataka kukwambia ili tuweze kuendelea katika somo letu la self control. Kuna kitu kimoja, mtu mmoja akasema hivi, Satan is doing everything that he can to destroy this generation because he knows that there will be a generation that will tread on him. Unasikia? Shetani anapambana kuhakikisha kizazi hiki wewe anakumaliza. Anakumaliza kwa njia ipi? Anakumaliza kwa njia mbalimbali. Anakumaliza kwa njia mbalimbali. He uses the drug culture. Hello? He uses the drug culture. Many young people are currently nowadays oriented to drug culture. So you find people in Dar es Salaam exercises, practices, matumizi ya madawa ya kulevya. They come to young people na wanaanza kuambia, if you want to enjoy the world, if you want to enjoy life, ebu anza kutumia kitu hiki. Na wako wengi wamekamatwa na maisha haya. Lakini pia not only drug culture, there is something called the music. Music. We have gospel music and we have another kind of music ambayo vijana wengi wamekwisha kutekwa. Let me tell you something. Leo nikiwa nazungumza hapa, tukitaka tuweke pambio tusifu, yani vijana mnavyosifu, yani ni kama yani hivi kitu mnatuletea kanisani, hivi mnatujua sisi pastors? Do you really know us? Do you really know me? Kwa hivyo utamkuta tu kijana hivi, ngoja uwekwe mziki wa Diamond, ngoja uwekwe mziki wa Diamond. Yaani utamuona kichwa ndo kimechangamka namna hii, alafu ndo na hata miguu, alafu ndo ndio. Hata pastor anajua kucheza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa unaweza ukaona nguvu iliyoko pia katika mziki, na shetani anataka kutumia mziki kuwakamata vijana.
Lakini sio mziki tu, kuna kitu kingine kinachoitwa entertainment. Entertainment iko kwenye vitu kama movies. Wangapi wanapenda movies? Yes, wako watu wanapenda movies, lakini hizo movies unazoziangalia ni movies za namna gani? Ni kitu gani ambacho unakiangalia? Kumbuka nimekwambia Satan kati ya kitu ambacho ana strive, anapambana ni kukuharibu wewe kijana unayenisikiliza leo. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Sio movies peke yake, kuna TV. Hello, kuna TV. How many of us katika maisha yetu tumekuwa likizo, wengine we are almost going back to school, lakini likizo hii TV umeangalia program zipi? Umeangalia program zipi? Hello? Not only TV, kuna video games. Video games. All these are entertainments. But the question is, how did you utilize this kind of entertainment? Kuna wengine wetu hapa saizi tukiwa tunaongea, hizi entertainment zimewavuruga, hawako vizuri, ingawaje mioyoni wanasema pastor, tuko sawa. Not only entertainment, lakini kuna kitu kinaitwa toys. Toys. Kuna watu wanachezea toys. Leo toys zimekuwa ni toys ambazo zina mgawanyiko. Kuna wengine toys wanazileta zina namna yake ya kuwasaidia, lakini wapo wengine wameenda kununuliwa na kununua toys ambazo wamezitumia kwenye miili yao. Wako waliojiingizia kwenye sehemu ya uke, wako wengine wametumia kwenye sehemu ya uume. Hizo toys wengine wanasema I am enjoying, I am enjoying, wanaanza kufurahia. Nisikilize, toys ni vitu ambavyo ni vizuri kama vimenunuliwa katika hali ya uzuri na vinatumika vizuri, lakini ninachotaka kusema ni kwamba wako vijana wengi toys zimewaharibu. Halo, halo, hata hamtaki kusema halo. Not only toys, kuna kitu kingine kinaitwa pornography. Tutaenda kukigusia kidogo. Pornography, kuangalia picha za uchi kwenye TV huko, kwenye video games na vitu vingine. Unakuta kuna mambo ambayo vijana wengi wamekwisha kupractice, wamekwisha kuangalia, wamejivisha huko ndani. Pornography. Tena ajabu, tunamshukuru Mungu tumebarikiwa katika familia zetu. Kuna watoto ambao familia zao zina wifi katika nyumba na wamepewa skrini huko ndani ya chumba, wamepewa iPads, kwa lugha nyingine wana gadgets. Sawa? Wana gadgets wanaweza kutumia ndani ya chumba, lakini huko kwenye chumba anachoangalia, anafungua kwenye webu ya kitu kinachoitwa porn, picha za ngono au picha za uchi. Anafurahia kumwangalia mwanaume akiwa uchi, anafurahia kumwangalia mwanamke akiwa uchi. Hayo ndo maisha vijana wengi wamerushiwa. Hii nayo ni silaha shetani ameirusha. Nisikilizeni vizuri, kuna toys amerusha, entertainment ni silaha amerusha, kuna silaha nyingine tuliyoisema drug culture imerushwa, music imerushwa. Nani hapa amesalimika mpaka saa hizi nikiwa naongea hivi? Kwa sababu dunia tulionayo imekutazama wewe, inakutazama because you are potential. If the devil wins you to his side, you will be so much useful in the world, kwa sababu una nguvu. Yes, Paulo akasema nimewaandikia ninyi vijana Kwa sababu mna nguvu. Hata shetani analijua hilo andiko, anataka kuchukua vijana walio na nguvu awatumie kwenye dunia yake. Listen carefully. Sio pornography peke yake, lakini kuna kitu kinachoitwa internet kwa ujumla wake. Internet kwa ujumla wake imesababisha mambo mazito mabaya, ingawaje internet sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Listen carefully. The internet and many other avenues with the view of derailing this generation. Now, katika utangulizi huu nataka kumalizia kwa kusema hivi. One major way he seeks to destroy young people and change the course of their lives is by promoting sexual promiscuity. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikazie macho huku. Kama kuna wakati ambao wazazi tunashangaa, tunalia, tunaomba kwa bidii, tunajiuliza, mwanangu, watoto wetu wameenda boarding, watoto wetu wameenda shule, watoto wetu wameenda kupanda gari waende shule, watoto wetu wanaenda kwenye birthdays, watoto wetu wanaenda kwenye parties za school leavers. Tunajiuliza sasa, huyu mtoto ni silaha gani ambayo labda imekwisha kumdunga au yuko salama? That's our worry today. That's our worry today. But we thank God we still have children ambao wanasema dunia hata kama iharibike, mimi na Yesu sitamwacha. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. So sexual promiscuity leads to damage the self-image. Sexual promiscuity, it leads to the damage of the self. Yule mtu wako wa ndani. Unajua saizi tunakuona wewe hapa kwa nje, lakini kuna yule mtu wako wa ndani ambaye anakushuhudia. You cheated your parents, ulidanganya rafiki yako, ulijidanganya wewe mwenyewe. Sasa hiyo maisha yanalenga kuharibu huyo mtu wa ndani. Sikiliza, sikiliza. Kitu kingine kinacholengwa ni kuwa na unplanned pregnancies. Lakini pia kuna kitu kinaitwa abortions. Nilikutana na mtu mmoja anasema, "Pastor, let people choose whether the baby to remain in the womb or to be terminated." Acha mtu aamue. Yaani kama hili tumbo, huyu mama anafika mahali anakaa siku moja anasema, yani aka katoto huyu aliingia ingiaje huku, simtaki. Afanye maamuzi yake. Au kama kuna mtoto huku amefanya mambo ya uasherati, mimba ikaingia, afike mahali aamue bila kubugudhiwa na wazazi. Acha amue mwenyewe kwenda kwa daktari, ameze madawa, ajichane tumbo, katoto katoke, halafu ashone mwenyewe. Acha nikwambie, kuna watu wa namna hiyo ambayo wanatuambia leo, na hiyo maneno yanawafikia ninyi mpaka leo. Mnakuja kwa wazazi, unakuja, "Daddy, mami, do you know I have my rights? I have my rights to drink pombe, to drink whatever, kufanya washerati, na I can abort because it's me." That's what you are coming to us kutuambia, kwa sababu the world, the devil has twisted the minds of people, na vijana wengi katika kanisa wamelewa, wameharibikiwa. Kwa hivyo mtu anaweza kusema, "I can decide hako katoto kafe." Hebu imagine mama yangu anaitwa Juliana angesema, "Nimezaa watoto wanne yatosha, aka katoto ka tano acha kapotelee huko."
Mungekuwa na Pastor James? Hapana. Lakini leo tunafundishwa hivyo kwamba unaweza ukaamua vile unavyojua. Not only abortions, kuna kitu kinaitwa broken relationships. Broken relationships. Sikiliza, kuna watu wanapoanza kukua, hebu sikilizeni. Hello. Leo nilikuwa naongea na mtu ofisini kwangu nikawa namtania. Kuna mtu mmoja alinitembelea leo ofisini kwangu. Alikuja nikamuona, nilipomuona kijana umekuwa? Ambia haya. Inaonekana hata na ndevu zinakaribia. Bado sana, bado sana. Alafu nikamwambia vipi huku? Bado. Nikamuuliza vipi huku? Bado. Kuna watu wameanza kuinama. Halo, msijifanye kuanza kuandika sana. Msikiliza, mniangalie huku. Alafu kama utapiga story na jirani yako, wewe hautufai. Acha kupiga story na jirani yako, sikiliza. Kwa hivyo huyu kijana akaniambia bado bado. Kwa hivyo sasa hivi mnakuwa, Bwana Yesu asifiwe, niangalie huko. Mnakuwa, mabadiliko ya miili yanakuja. Yanapotokea kuna chemicals zinakuwa released kutoka ndani ya ubongo, zinaanza kutembea huko ndani. Kuna hormones zingine zitaanza kuwa zinakuamsha usiku. Ni nature ambayo Mungu ameiweka. Baadaye wewe uanze kutamani jinsia nyingine. Ni nature ambayo Mungu ameiweka, lakini ameweka utaratibu, ameweka utaratibu. Ndiyo maana nataka kuzungumza kitu kinaitwa self control. Bwana asifiwe. Sasa kuna wengine hizo hormones zinapoanza kupiga kelele huko, anafika mahali anasema do you know what? I love you. Akienda mahali anasema I love you, na yeye anamwambia do you know what? I really waited for so long this kind of opportunity. Sasa haya majembe mawili yakikutana inakuwaje? Kwamba I wish to have sex. Mwingine anasema I really waited. Tena wazazi wangu wamenizuia zuia, wameniambia acha hivi na hivi hivi, kwani wao walioana namna gani? Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hamtaki kusema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta watu wanaanza mahusiano, vijana kama hawa, unakuta anasema I have my boyfriend, I have my girlfriend, na hawa boyfriend na girlfriend ni sexual friendship. Na unakuta sasa kuna kitu kinaitwa broken relationships. Unakuta watu kama hawa kanisani wamechukiana, shuleni amechukia, kwa sababu kuna watu walimwambia juu ya upendo, mapenzi na nini. Kwa hivyo kuna broken relationships ambazo zinatokana na shetani kuitamani generation hii ambaye ni wewe. Hello, are you listening? Are you really listening? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nini kinachozaliwa? Kuna kitu kinaitwa poorly founded marriages. Unapokuta umejiingiza kwenye sexual promiscuity, mambo tu ya holela holela ya kingono, ya kujamiiana, kila mmoja ukimwona wewe umempenda, msichana yule, mvulana yule, unaanza kumvulia na kufanya sex. Matokeo yake ni haya ambayo yanakwenda kuharibu kuwa na mianzo ya ndoa za ajabu ajabu. Lakini kitu kinachotokea, haya mambo yataenda kuishia kwenye divorce. Divorce. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So, kwa utangulizi wa maneno haya, wangapi wamenielewa? Acha nibadilishe swali. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Asante. Baada ya kunielewa maneno haya, nataka kukwambia kitu kinaitwa Self control. What is self control? What is self control? Hallelujah. We will soon read scripture verses. Self-control, according to many sources, it is the ability to control oneself. It is the ability, ni uwezo wa kujinyima, wa kujizuia, wa kujihimu. It is the ability to control oneself, in particular one's emotions and desires, especially in difficult situations. Huyu ni wa kwanza anasema hivyo. Narudia, narudia. Nitakuja huko niangalie umeandika wapi. Self control. Kwa sababu sisi vijana kuna mambo mengi yanatusubiria, maadui, mishale mingi inatusubiria. Moja ya kitu kitakachotusaidia ni kuwa na kitu kinaitwa self control. Self control nimekwambia ni ule uwezo wa kujizuia, ni ule uwezo wa kujizuia katika mambo mengi ya hisia, lakini pia tamaa au matamanio, na hasa katika wakati wa kufanya maamuzi, especially katika nyakati fulani ambazo unakabiliwa kufanya maamuzi. Now this ability is so much needed. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwingine akasema self control is the ability to control behaviors in order to avoid temptations and to achieve goals. Mwalimu atakuja kuzungumza juu ya life skills, kuna vitu huko najua, lakini hapa pia tunaambiwa kumbe tunapozungumza juu ya self control ni ile kuwa na kiasi au kujizuia, kuwa na tabia ya kujizuia, uwezo wa kujizuia katika tabia fulani fulani, ili uweze kufanikisha maisha yako, malengo ya maisha yako. Haleluya. Mtu mwingine akasema hivi, are you writing or you are enjoying what I'm saying? Are you writing? Self control. Mtu mwingine akasema is part of willpower. Willpower. Kumbuka wakati Mungu anatuumba, alituumbia na kutuachia kitu kinaitwa free will. Free will. Kwamba Mungu sio dikteta, yani atuamrishe tu ya kwamba fanya hiki hivi. Aliacha maamuzi yetu huko ndani tufanye, lakini alituelekeza katika free will. If you go this side, this is what you're gonna face. If you go this way, this is what you will harvest. Kwa hivyo tumepewa ile free will. Do you know what happened? Adam and Eve, the way they practiced this kind of gift or offer of free will when they were given in this garden, the way they utilized it ilikuwa vinginevyo mpaka leo imetusababishia maisha mengine tuliyonayo ambayo tunahitaji kuwa makini katika maamuzi yetu. Kwa hivyo anasema self control is part of will power. You will to do something. Kuna mahali tunasema God willing, mapenzi ya Mungu, yani tunamwacha Mungu adecide, na ndani yako unapewa hiyo nafasi na uwezo wa kuamua. Ndiyo maana kuna vijana hapa mlipewa nafasi ya kuamua, mlipewa shule tatu. Ya kwanza St. Helens, ya pili Feza. Mwalimu Pamela nisaidie shule ya tatu. Jangwani. Unaambiwa choose. Maana ya kupewa hiyo, unaambiwa sasa fanya ujuavyo, ni wewe. Lakini wazazi au mlezi anapokupa kuchagua, kuna wengine wanaweza kuweka huko shule ambayo ni mbovu kabisa. Anataka tu kuangalia hivi, huyu mtoto wetu kwenye eneo la decision making, kwenye eneo la kuchagua, anaweza akaangalia criteria zipi katika kuchagua. Free will ina mambo, usidhani tu ya kwamba yani Mungu alikuwa amewaacha tu hivi. Kulikuwa na kitu, Mungu amewapa kitu hawa Adam na Eve. Kulikuwa na kitu. Are you listening? Are you understanding? Are you taking this material seriously? Kuna nafasi kama hii utatamani. Marekani, sijui China, sijui wapi, kuna vijana wanatamani wakutane hivi. Oh my, oh my, thank God for our continent, thank God for our country, thank God for our church kuleta kitu kama hiki. Acha nikwambie, usitumie ovyo ovyo muda kama huu. Usitumie ovyo muda kama huu. Sasa nini kinachotokea? Kwa sababu tunasema ni it is part of willpower ambayo inatokea. Kinachofanya ni hivi, which is the ability to delay gratification and wait for a better reward or a larger goal. This kind of willpower, what does in our lives? If you are given something to choose, or there are two options ahead of you. Hello? This self-control inakupa hiyo willpower ambayo inakwambia tulia. Hiki kitu unachotaka kuchukua sasa hivi, huyu mvulana, huyu msichana unayetaka kufanya uasherati naye, sio wakati wake. Subiri, kuna kitu kizuri baadaye. Hiyo ndiyo willpower ambayo unakuwa nayo. Lakini as I speak, kuna watu walishaanza kuondoka katika misingi ambayo Mungu amekusudia. Walishaanza kupractice vitu ambavyo havina control katika maisha yao. Sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia tukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, First Corinthians, First Corinthians chapter 9 verse 25. First Corinthians chapter 9 verse 25. Kama huna Biblia, sikiliza nikiwa nasoma. Kama una Biblia, tusome nikiwa na kuongoza kusoma. Amen. Na usicheze na jirani yako, sikiliza kwa makini. The Bible says, the Bible says. Okay, let's begin from verse 24. Do you know that? Do you not know that in a race all the runners run, but only one receives the prize? So run that you may obtain it. Verse 25. Every athlete exercises self-control in all things. They do not, or they do it to receive a perishable wreath, but we are imperishable. Narudia verse 25. Every athlete exercises self-control in all things.
They do it to receive a perishable wreath. But we are imperishable. Bwana asifiwe. There is something here I want us to understand. Paul, an apostle Paul, gives an illustration of an athlete. Tunamjua athlete. Nani hapa ni mkimbiaji? Naona mkono mmoja. Wewe ni mkimbiaji? Unakimbia mbio za mashindano. Okay, tunamuona pale. Yeye anasema huwa anafanya kukimbia. Ni shuleni, nyumbani? Eh? Speak louder. Home, school. Sasa inawezekana labda anawaza kufanya hivyo au kweli anafanya. An athlete ni mtu ambaye kama yuko shuleni, shule inamtambua huyu mtu ni mkimbiaji, na shule inaanza kumtreat kama mkimbiaji, mtu anayeweza akaleta sifa shuleni kwetu, kwenye kata yetu, kwenye wilaya yetu, kwenye mkoa wetu. Anapewa masharti ya kuishi, anapewa masharti. An athlete ni mtu ambaye hawezi akaacha kufanya mazoezi, tena anatakiwa afanye kwa kilomita kadhaa ndipo siku hiyo aiite imepita. Anatakiwa ale chakula fulani, hawezi akawa nakula tu kila chakula. Anatakiwa avae viatu fulani. An athlete ana masharti yake, ana namna ambavyo anakuwa controlled, lakini kuwa controlled, anaanza kujengewa self control ndani yake. Sio kila mahali watamchunga, sio kila mahali watamchunga. Sawa sawa. Yeye mwenyewe ianze kuingia huko ndani, wanaanza kumuinject, wanaanza kumuindoctrinate, inaingia huko ndani, inaanza kumkaa. Hata kama hasimamiwi, yeye anajitambua ni mkimbiaji. Ukimwona mahali akijaribu tu kidogo, mkimbiaji. Chakula anachokula ni kila alichoelekezwa. Kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo ili aweze kushindania ile thawabu, ile zawadi. Anapopokea yeye zawadi, eneo lile wamebarikiwa, wanafurahia kwa kupata ile zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza ukaona concept ya self control kutoka kwenye Biblia au kwenye maandiko. Na sisi kama Wakristo, neno la Mungu ndiyo menyu yetu, ndiyo msingi wetu, ndiyo boma, ndiyo roof na kila kitu, neno la Mungu. Lakini pia katika kitabu cha kwenye kitabu cha Second Timothy, kama unaandika, kama unafungua, fungua pale Second Timothy chapter 1, Second Timothy chapter 1, Second Timothy chapter 1 verse 7 inasema namna gani? Tuanzie ule mstari wa 8, tuanzie mstari tuanzie wa 6. Tuanzie wa 6. For this reason I remind you to fan into flame the gift of God which is in you through the laying on of my hands. 7. For God gave us a spirit not of fear, but of power and love and self-control. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri. Ukiwa hapo ulipo, kama wewe umemwamini Yesu, kama wewe ni kijana ambaye uko kanisani na umemwamini Yesu, The Bible tells us God has not given us a spirit of fear, but he has given us a spirit of what? Confidence, but also self-control. Self-control. Bwana asifiwe. Self-control. Other versions inasema for the spirit God gave us does not make us timid, but gives us power, love, and self-discipline. So, synonymous ya self-control, kuna mahali tunasema unakuwa na self-discipline. Self-discipline. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So my question is, from these scripture verses ambazo tumesoma, where or which areas we need to practice self-control? Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Vijana tuko pamoja? Tuko pamoja. Tunazungumza kitu kinaitwa self control. Self, yani hata jirani yako hataki kusema. Naomba umsemee basi jirani yako. Hebu sema self control. Msemee jirani yako, maana yeye hataki kusema self control. Hebu simama mwambie jirani yako, jirani, kwa sababu hutaki kusema, nataka nikusemee. Hebu simama mwambie jirani yako yoyote. Simama, simama. Ehe. Jirani gani sasa unayetaka kumsemea? Hebu tuambie jirani yupi? Ni huyu. Hataki kusema. Hebu endelea kusimama. Jirani yako ni yupi ambaye hataki kusema? Hebu tuambie. Huyo hapo. Haya, hebu simama. Aha, ni huyo hapo. Tumegundua. Jirani yako ni yupi ambaye hataki kusema? Ni yupi? Ni yupi? Ni yupi ambaye hataki kusema? Huyu ameinama. Jirani ni yupi? Hebu tuambie, jirani yako ni yupi ambaye hataki kusema? Hauna jirani ambaye hataki kusema. Wote wanasema. Haya, hata nyinyi mkae. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, sasa kagua jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa kama tunazungumza juu ya self control, remember our introduction, the way the devil is so hungry, is so desiring to see this kind of generation sinking katika maisha mabaya, ili shetani ajinyakulie hiki kizazi. Ni maeneo gani ambayo sisi vijana leo katika kanisa la Mungu tunatakiwa tuwe na self control? The Bible warns us in several areas that we need to be very careful. Bwana asifiwe. Yako maeneo ambayo tunatakiwa tuwe na self control. Eneo la kwanza, nani anitajie? Eneo la kwanza. Aha. Aha. Naangalia kote kote. Yaani vijana zaidi ya 100 hapa, hakuna ambaye ameshanyosha. Aya, naanza kukutajia mmoja wapo ili tuamke. Labda kuna maeneo najiuliza sasa, pastor, ni mimi sitaki kuanza nalo lijua because I know I have my boyfriend and we have just met once. Sasa nikisema hapa si ninajifunga. I know I have my girlfriend. Acha nikuanzie. Sawa sawa. Aya, look at me. Eneo la kwanza ambalo tunatakiwa tuwe na self control ni food. Hallelujah. Food. Chakula. Pastor Jonathan, chakula. Bwana asifiwe. Chakula. Chakula. Ndivyo Biblia Inazungumza mambo mengi juu ya kitu kinachoitwa chakula. Haleluya. Toka mwanzo Mungu anawaonya wana wa Israeli watakapokula na kushiba wasimsahau yeye. Kumbe kwenye chakula kuna mambo. Chakula kinaweza kikufanye umsahau Mungu, chakula kinaweza kikufanye ujiaibishe, chakula kinaweza kikakufanya uingie kwenye dhambi. Chakula kinaweza kikakufanya ugawe urithi wako. Do you remember the guy in the Bible who sold his inheritance? Nani huyo? Esau. Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya makande. Leo tungesema ni dada yuko form 6, yuko form 5, yuko form 4, yuko form 3, yuko form 2, yuko form 1, amemaliza kipaimara, amekutana na mtu cafeteria, yeye pesa labda hana, lakini ameonyeshwa chipsi na siku hiyo ana njaa kinoma. Halafu kijana anatokeza anamwambia, hey, I have got money. Which kind of chips do you like today? Njaa inakupasua sawa sawa. Hivi mnafahamu chips zinavyonukia? Yaani mimi nawashangaa kwa sababu hamjawahi kula chips. Yaani ndo shida. Mimi nimewahi kula chips. Nimewahi kula chips. Tena chips mayai. Na mshangaa hata teacher Pamela naye hajawahi kula chips. Onja siku moja mwalimu. Chipsi zimeharibu au chakula kimeharibu thamani ya watoto wa Mungu au vijana. Ananunuliwa chakula, chakula kinamfanya, sikilizeni, mtu hajawahi kumvulia nguo mwanaume, siku hiyo ana njoo tu, sawa sawa, lakini naogopa. Wewe msichana umeshakuwa noma na wewe duniani wawili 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 wawili. Don't you know the Bible? The Bible says msinyimane. Yes, that's the Bible. Msinyimane. So we need to do sex. You should not deny my sexual need. The Bible recognizes my sexual urge. Hata Yesu alijua, Mungu alijua, mpaka akawaambia msinyimane, alafu ndo anakushona sawasawa, ndio unaenda. Hujawahi kulala na mvulana, unafika huko unaingizwa kwenye kachumba, unavua nguo pamoja na kutoa kiwoga woga, lakini baadaye kanaingizwa hako kamjitu, sawa? Kanaingizwa, kanaitwa penis, sawa? Mnakajua? Ngoja tumsimamishe mtu mmoja achore pale kanakaaje. Mmeanza kukasirika, nisikilizeni. Aha. Kwa sababu hujafanya, lijamaa linakusumbukia, mwishowe unaumia, unaumia, damu zinakutoka, unaanza kulia, mama, sijui nani amenidanganya. Alafu linakuacha hapo huko peke yako unalia. Your self image inaharibiwa huko ndani. Unatoka hapo na aibu, unatoka hapo sijui hata chupi unavaaje, sijui hata umesahau, unaanza kutembea. Mtoto, kumbe umesababishiwa chakula. Jilindeni na chakula. Ni afadhali ulale njaa, ni afadhali usikae na watu ambao ni waongo na waharibifu. Biblia inatuambia juu ya chakula, wengi wanaharibikiwa juu ya chakula. Mnanisikia? Hivi mnataka mwende mkaambiwe wapi ukweli? Ni hapa hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
So kama wewe hujawahi kulala na msichana, hujawahi kulala na mvulana, tunakupongeza, endelea, na tunaombea mpaka umalize chuo kikuu, alafu uende kwa mchungaji, na ukiwa na mchumba wako na yeye usimruhusu kulala na wewe mpaka siku ile unasema kama Bwana alivyowaunganisha mtu yeyote tangu siku hiyo. Sasa mchungaji akiwawekea mikono, siku hiyo ndo unaenda kuvua au kufanya sex. Ninaongea, kuna watu wanaongea, nitawahamisha. Mumesikia nilichokiongea? Kuna watu saa hizi mnanikata macho tu, mnasema hivi huyu pastor, hivi huyu pastor. Do you know that you are a sexual being? Do you know that you are a sexual being? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kwamba nature aliyoweka Mungu ndani yetu ni ya maisha ya kujamiiana. Hata wewe unapoendelea kukua utahitaji kuja kujamiiana. Niliwaambia siku ile, kujamiiana au tendo la ngono, tendo la ndoa, it is a gift from God, but for designated, for special people who are called couple, married people only. Semeni yes sir. Kuna mtu mmoja amekataa, acha tumkague. Hebu wote tuseme yes sir. Yule anayekataa tunaanza kuwa na mashaka naye, yeye anatuambia Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine ni in a way nimekwisha kulielezea. Biblia inapotuambia self control katika maeneo ya Biblia inaitwa lust. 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 What is lust? Ni ile hamu au tamaa inayozaliwa kutoka kwenye miili yetu katika eneo la desire ya sex. Lust. Lust. Sasa hebu sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema watu ambao mtaingia sekondari, watu mlio sekondari, watu mtakaoingia vyuoni. Huku vyuoni unapofika tu mwaka wa kwanza, kuna wanaume wamejiandaa kutafuta msichana, kutafuta mvulana. Wako watu. Lakini kuna wengine form 5 na form 6 wako vijana wamejiandaa kutafuta nini. Wanachokuwa wanakifanya, wanakuwa driven na lust. Maisha yao sio kwamba waweze kumtukuza Mungu, ila miili yao inawaendesha. Wana tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili ni kwa ajili ya kufanya tu, yani mtu akishakutana na mtu kimwili, yani yeye lust yake imeshaisha kwa wakati huo, yani anataka aweze kujifurahisha tu na mwili wake. Watu wengi katika maisha yetu na mili yetu, hiyo lust iko sawa sawa, hiyo lust iko, lakini tunatakiwa tuweze kuwa na self control, tuweze kuigovern, tuweze kuiambia wewe, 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 tulia. Uwe na uwezo huo. Utakuwa na uwezo huo kwa namna gani? Tutaona hapo baadaye. Lakini tumeona jambo la kwanza, eneo ambalo tunatakiwa tuwe na self control ni nini? Food. Na unajua, by the way, tumeambiwa tutakuwa na chakula na chips zitakuweko. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la pili tumeona nini? Lust. La tatu. La tatu. La tatu. Self control, wapi tui practice? Eneo la tatu ni money.
Pesa, money. Na mwalimu wa life skills atakuja kufundisha huko, atatuambia vizuri, lakini mimi nataka kukwambia, Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi watano sita mje kabisa, mkae hapa, mkae na mwalimu, mweke katikati. Haya, kujeni nyinyi mlioko huko watano sita, njoni mumweke mwalimu hapa katikati. Namuona yuko mkiwa kabisa, njoni mumweke katikati. Amen. Amen. Wapigieni makofi wakiwa wanakuja. Amen. Yes. Aya. Good. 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 Wengine huku. Nyinyi wawili huku. Aha. Msikalie kitabu changu kinachosema Sex and Principles and Values to Parents Guide. Ah. Okay. Yes. Now I want to ask you, Mwalimu Pamela, how do you feel kuwa katikati ya hawa waheshimiwa? Aha, good. Bwana asifiwe. Money. Wangapi walishawahi kushika pesa? Mikono juu. Kumbuka kuna uongo uongo mwingine, sijui ni hivi kweli mchungaji haelewi hata tu Jumapili nimeleta sadaka, lakini nimekuuliza, nimesema unyoshe mkono kama ulishawahi kushika pesa. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Pesa ni kitu kizuri, lakini pesa kinaweza kikadanganya mtu juu ya matumizi yake. Pesa ina mambo yake, inahitaji mwalimu atakuja kutusaidia juu ya kitu kinaitwa life skills katika eneo hilo, lakini pesa imeharibu vijana wengi, watu wengi. Ndiyo maana tunasema lazima tuwe na kitu kinachoitwa self control katika eneo la fedha. Fikiria, Mungu amekupa fedha kupitia wazazi wako, lakini fedha namna ambavyo unazitumia itatupa kuelewa if you are a mature Christian, namna unavyohandle pesa. Ingawaje sasa Ukristo uko hapo, lakini kuna watu ambao hata sio Wakristo wanaweza kuwa na self control kwenye pesa. Kwa hiyo usianze kujificha na kusema mimi Yesu atanisaidia. Kumbe hata kuna watu wa dunia wamefundishwa namna ya kuwa na discipline kwenye kitu kinachoitwa fedha. Kuna watu ukimpa 50,000 leo asubuhi, mtoto aliyemaliza kipaimara na yuko labda katikati hapo au mpaka form 6, kuna watu ile inafika jioni unamuuliza umebakiza shingapi, anakwambia nina shilingi 3,200. Okay, tell us, ulizitumia kitu gani? Unajua, kwa sababu baba ulinipatia gadget, nilinunua bando, nilinunua la 10,000 la mwezi mzima siku hiyo hiyo. Alafu anakwambia unajua nilikuwa sijala chips siku nyingi, kwa hivyo nilienda pale na alafu nikamuona rafiki yangu, alafu nilinunua na ile toy ambayo alafu mpaka mwisho wa siku anakwambia ameshabakiza 3,200. Money, we also need to be cautious on this matter. We need to be very cautious. Lakini kitu kingine kwa habari ya self control, Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya self control, kitu kingine ni words, maneno. Maneno. Kuna watu tunaposema juu ya kuwa na self control, kuna watoto wetu akipewa nafasi ya kuongea, maneno atakayoyaongea. Hey guys, do you know what? Back home, my dad is a professor. You know, my dad is a doctor.
You know, we have so many cars, and soon we will buy the third car or the fourth vehicle or the fifth vehicle. Do you know what? In the bank we have so much money. Do you know what? We recently bought a shamba somewhere. Do you know what? Next year we are going to Dubai. Do you know what? Nani amekuuliza? We! Nani amekuuliza? Unajua, we have this an investment. Do you know my dad? Oh, okay, usimwambie wengine. Do you know what? Baba alimpiga mama. Unajua mama alikuwa analia. Unajua mimi nimefanya hivi. Unajua sijui na hivi. Maneno mengi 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 na ya ajabu. Tunaambiwa tuwe na self control kwenye maneno vijana tunayoyaongea, kwa sababu maneno hayo hayo ndiyo yanageuka kuwa kitanzi. Vijana wanaweza kutumia, wasichana wanaweza kutumia kutuingiza kwenye kuharibiwa. Wewe kama haujaulizwa kitu, nyamaza, tulia, tunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wengine unakuta hawajawahi kufanya mambo ya ajabu kama ya uasherati, sawa sawa, na wapongeza. Sasa unakuta kuna timu ya vijana wanaanza kuongea, sawa sawa, wanaanza kuwaongelesha, na wewe unajikuta mimi hata sijawahi. Kuna namna ya kusema siri yako, na baada ya kuisema siri ya maisha yako umejitengenezea mashambulizi. Hey, wewe mtu mzima miaka 13 hujalala na msichana, hujalala na mvulana. Are you really a person? Are you really a human being? Hebu angalia mimi juzi nilikuwa na mvulana, nilipoenda naye, bwana alinipa 50,000, alinipa 100,000. Maisha yako, siri zako, kuna watu ambao wanazilipua ovyo ovyo. Maneno hayo unayo yaripua lipua na kusema siri zako na za nyumbani, hayo ndiyo yanaweza kugeuka kuwa kitanzi. Ni vizuri unyamaze, tunza. Nani kama wewe ni bikra, nyamaza, ndiyo tunza ubikra wako, usikubali kuguswa. Nyamaza. Wakianza kuongelea mambo yao, wewe wasikilize. If you have an opportunity and the courage to preach to them, tell them it's good to avoid this kind of things. Last week I told you about abstinence. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno, kuna mtu mmoja yeye alikuwa na siri fulani. Siri, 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 siri ya maisha yake. This man was a giant. This man was a muscular. This man was a huge guy. This man could turn rocks and mountains. This man called Samson. Hello. Now, there was this friend, a lady, very beautiful, called Delilah. Hey, Samson, I know you are a Jew, but the way I look at you, Samson, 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 I really admire you. I admire you. When I look at your beards, when I look at your chest, when I look at your morphology, Samson, unaniacha crazy. Samson, unaniacha crazy. I run mental. Samson, help me. Samson naye akafika. Hey, Delilah, nitakusaidiaje? I love you. Okay. Na yeye Samsoni kumbe alikuwa amempenda Delilah. Wakaingia kwenye mahusiano.
Mahusiano yalipoanza wakaendelea. Kumbe Samson alikuwa na mission na Mungu, alikuwa ni mtu special. He was a special person. He was sent by God to deliver the Israelites from captivity, from slavery, from all those kind of tortures. Samson was there on a mission. And God inspired him. God anointed him. God had set him apart kwa ajili ya mission ambayo Mungu alikusudia. Sikiliza mtu wa Mungu, wewe Mungu ameanza kuweka desire ya kuwa engineer, Mungu ameanza kuweka desire ya kuwa doctor, Mungu ameanza kuweka desire ya kuwa psychologist, Mungu ameanza kuweka desire ya kuwa lawyer, Mungu ameanza kuweka desire ya kuwa pilot, desire ya kuwa social what, hizo zote ameanza kuweka desire ya kuwa mchungaji. Sasa kinachotokea, shetani huwa anaangalia huyu mtu ana nini hapa duniani. Kila mmoja hapa ana kitu ambacho Mungu amemtuma aje afanye. Kuna watu ni wataalamu wa mahesabu, ana accountants. Yaani ukimgusa kwenye mathematics anakukokotolea hata hesabu akiwa amelala. Anakuambia hebu fanya hivi, toa hiyo mabano. Mabano mnaita nini kizungu? Haya, tengua hiyo bracket, weka hiyo square, sijui nani. Amelala huko anaota yuko mbinguni, alafu wewe anakusovia mathematics. Kuna watu wa namna hiyo, lakini kuna watu wengine mathematics wagumu mpaka upige na ufanye nini. Lakini acha nikwambie, kila mmoja wetu hapa ana kitu alicholetewa na Mungu akifanye hapa duniani. Kuna wengine ni wacheza mpira, hicho nacho ni cha kutoka kwa Mungu. Mpira sio dhambi, si ndio? Bwana asifiwe. Nimeona watu wameanza kutabasamu sasa. Okay. Kuna watu ni washauri, counselors. Sawa sawa. Hello. Kuna watu ni counselors, unatamani tu kae na mtu uanze kumusikiliza na kumsikiliza na kumsaidia. Are we all together? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Kitu gani kingine sijasema? Kuna watu wataalamu wa umeme, si ndio? Wataalamu wa umeme. Mwalimu Pamela amesimama, mnamuona? Yeye professionally amesomea chuo kikuu cha ardhi. Kozi gani mwalimu?
Town planning, urban planning.
Urban plan. Yani hawa watu hawataki kwenda kijijini, wao ni urban planning. Lakini bila kuwa na watu hawa hatuwezi tukapita huko kwenye miji. Kuna mtu mwingine bila kuelewa ataenda kujenga pale Mwenge kwenye ile junction, ataenda weke orofa yake pale, tutapita. Watu hawa tunawahitaji. Bwana asifiwe. Na wewe kuna kitu chako unachopenda, lakini sasa ili uweze kufika huko, mwanangu sikiliza. Siku ile tulisema mwanangu sikiliza mafundisho yangu, sikiliza maneno yangu. Ninapokuambia maneno haya, uwe na kitu kinachoitwa self control. Kila kitu. Samsoni akasemeshwa na Delila vizuri vizuri, akajikuta alikuwa na siri ambayo hatakiwi kuisema. Unajua aliisema. Alipoisema nini kilitokea? Alipoisema nini kilitokea kwa Samsoni? Nini kilitokea kwa Samsoni? Kama hamnijibu nitasimamisha mmoja mmoja. Nini kilitokea kwa Samsoni? Nini kilitokea kwa Samsoni? Ah, hamtaki. Aya, nakuja sasa. Nini kilitokea kwa Samsoni? Oh, mnanyamaza, kumbe mnapenda mmoja mmoja kusimama. Nakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini kilitokea kwa Samsoni? Unaweza ukasimama ukatujibu kwa sauti kabisa.
Tell us what happened to Samson. Iko sawa? Okay. Aya, zungumza.
Nywele za Samsoni Delila alizikata.
Nywele za Samsoni Delila alizikata. Naomba mtu mmoja mwingine na kuletea microphone tuambie. Hivi kwa nini hakukata kidole kimoja cha Samsoni? Kwa nini asikate kidole paka akate nywele? Tuambie, kwa nini asikate kidole akakata nywele? Mpatie jirani yako akusaidie. Kwa nini akate nywele na sio kidole? Hey guys, wake up, wake up, wake up.
Kwa sababu nywele ndo zilimsaidia kuwa na nguvu.
Okay. Nywele zilimsaidia kuwa na nguvu. Kwa nini nywele zilikuwa na nguvu? Yes. Kwa nini nywele zilikuwa na nguvu? What was the secret? Remember the story of Samson? Ilikuwa kuwaje? Let me give you an offer. Wewe na wewe jadilini na huyo sekunde 30 na kuja kwenye jibu. Watatu jadilini. Hizo nywele zilikuwa na nini? Zilikuwaje? Zilikuwa fupi kama zangu? Na kama zilikuwa fupi kama zangu ilikuwa kuwaje? Haya, hebu jadilini ilikuwaje? Aha.
Nywele za Samson zilikuwa ndefu na pia zimejaliwa na Mungu.
Aha.
Kupitia hizo nywele ndo anapata nguvu.
Yes. Mmejifunza kitu, ni vizuri kukaa vizuri na majirani. Okay. Bwana asifiwe. Samson alikuwa na nywele ndefu hazijanyolewa tangu kuzaliwa kwake. Na mama alikuwa ameelekezwa hivyo na Mungu, nywele zisinyolewe. Sawa sawa. Kwa hivyo ilikuwa ni upako au nguvu aliyoiachilia Mungu kwa Samsoni kupitia hilo agano. Sasa Samson alipokutana na huyu mtu anaitwa Delila, alikuwa haelewi juu ya hiyo siri. Lakini Samsoni akabembelezwa. Sema kubembelezwa. Kubembelezwa. Kuna watu hapa mtafika shuleni utabembelezwa. Do you know you are so beautiful? Do you know we will enjoy life? Do you know? Kuna watu mtabembelezwa, wavulana kwa wasichana. Kubembelezwa, ile kupetiwa petiwa, yani ile kufanywa mpaka ujisikie wow, this guy loves me, this girl loves me. Acha nikwambie, hiyo kupetiwa petiwa, kubembelezwa bembelezwa, Samsoni akajikuta anatoboa, anasema siri ya maisha yake. Nataka kumalizia kwa kusema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiki kipengele nataka kusema hivi. Samsoni tunaweza tukamfananisha na mimi na wewe. Kuna watu wengine mnajikuta mnaanza kutoboa siri kwa wavulana na wasichana. Anaanza kukuambia. Okay. Kuna mtoto mmoja alikuwa anaaminiwa na baba yake. Sikilizeni story hii. Mtoto mmoja alikuwa anaaminiwa na baba yake. Mtoto huyu mpaka ilifika mahali baba akamwamini, akampa password za kwenye vitu vyake vingi. Mwanzoni mtoto alikuwa vizuri, anaendelea vizuri. Halafu unajua nini kilichotokea? Mtoto huyo, sio huyu, ni mfano. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto huyu aliaminiwa sana na baba. Kumbukeni ni mfano. Hello. Kabla sijaendelea, acha niulize, how do you feel? Nice. Nice. Okay. Okay. And what's your name?
Maria.
Maia.
Maria.
Maria. Nilikuwa nataka aiseme vizuri kabisa. Maria. Maana sasa alivyoisema mwanzoni, ila baadaye nimeielewa. Maria. Okay. Huu ni mfano. Huyo mtoto akaaminiwa na baba yake. Alipoaminiwa na baba yake, baba akampatia passwords, akimwamini mtoto wake. Mtoto huyu akiwa anatembea, akiwa anazunguka, akiwa anafanya shughuli zake, kuna watoto wengine wakagundua. Mtoto wa kwanza akagundua, akamuona baba wa Maria anampa ATM kadi yake, anakwenda kutoa pesa. Akagundua ATM ya benki. Hey, okay. Halafu Maria akajisahau siku moja. Akajisahau siku moja. Kule nyumbani kwao kuna safe ya pesa. Akajisahau, akamwambia rafiki yake naye, hey, unajua kule nyumbani baba alishaniachia password za safe ya pesa. Oh, kwanza akashangaa, huko nyumbani kuna safe ya pesa. Okay. Hey, gari la akina Maria, gari la baba lina password. Sio tu haya magari unafika unafungua hata na teke lina simama hapa. Rafiki, unataka kuchoka saa hizi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye kipengele cha maneno, siri, maneno. Sawa sawa. Akiwa anafungua gari akamwona, hey, baba anamwambia Maria, open the car. Open the car. Maria akabonyeza mahali akafungua. Hey, okay. Kuna mlango ambao wao wanautumia kwa password. Kustukia siku moja anaongea tu na rafiki, rafiki naye akajikuta ameelewa. Rafiki kuja, yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni, Maria alikuwa anazungumza na her peers, rafiki zake, bila kujua ndani ya marafiki kuna mmoja hizo siri za familia, yale mambo aliyoaminiwa kabisa na mzazi wake hayatasikika mahali. Kumbe wameshasikia watatu, wameshasikia. Na mmoja akatumia hiyo opportunity, akasubiri siku moja, akasubiri siku moja, mlango akajifanya tu amewatembelea nyumbani. Halafu kumbe kwa sababu anafahamu password za sefu ya pesa, mtu mmoja kati ya hawa watatu, na mimi kwa sababu sitaki kugombana na hawa, Naomba kanichagulie mtu mmoja aliyeenda kufungua sefu ya pesa. Kanichagulie mmoja. Tena mimi nakaa mbali. Ni mfano. Bwana asifiwe. Asante sana, umenitoa kwenye ugomvi. Kwa hivyo wewe ndio ulienda kuiba pesa kwenye ile safe. Aliyesema ni huyu. Wewe nenda ukaketi. Bwana asifiwe. Nini kilichomfanya huyu rafiki wa Maria aende kuiba pesa za nyumbani kwao? Ni maneno ya Maria, reckless words. Yani zile tu unajikuta umeropoka tu, unasema tu, unasema tu, unasema, unasema. Na kuna watoto vijana wengi wanajikuta wanasema sema mambo ya nyumbani kwao, maisha yake, mwili wake. Kuna wengine hapa wasichana, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Katika kukua kwenu mtaanza, kuna kitu kinaitwa menstrual period, damu kuanza, mtakuwa katika mzunguko wenu. Unakuta mtu mwingine anaanza kusema namna alivyo, anavyofanya, anawaambia marafiki mpaka wajue maisha yake yote, hata ambao hawatakiwi kujua. Hivi mnajua huko shuleni kuna mengine machawi? Mnajua? Mnajua? Kwa hivyo linaweza kutegea, linakuja tu kuchukua pedi yako, umemaliza kubadilisha, linaenda kufanya. Siwatishi, ila mjue dunia tulio nayo imeharibika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jifunze kuwa msiri, mtu ambaye unatunza mambo yako, labda kwa mtu unayemwamini, lakini chagua maneno, sio kumwambia tu unajua I love you. Ehe, kijana akisema I love you, yeye anachojua tu ni ile love ya kulala na msichana au mvulana. Chunga maneno yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maria, hizo password ulizopewa, Mungu akusaidie uwe msiri, maana Baba amekuamini na anatarajia kukuachia mengine mengi. Hapa namaliza kwa kusema kila mmoja wetu hapa ni Maria au ni kijana. Mungu wetu, miili yetu hii, miili yetu hii, miili, huo mwili wako, huo mwili wako, kuna mahali nitahamisha watu, kuna mahali nitatofautisha watu. Bwana asifiwe. Huo mwili wako Mungu amekuweka wewe ni steward wa mwili huo. Wewe Mungu amekupa password, utunze huo mwili, utunze maisha yako. Lakini kuna watu wanavuruga hayo maisha na kuna matokeo mabaya yanayotokea. Nataka kusema self control inaenda kila mahali ya maisha. Maria, asante. Bwana asifiwe. Mpigieni makofi Maria. Na huyu hataiba pesa, si ndio? Na hawa waheshimiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Self control. Kujifunza kuwa na uwezo wa kujizuia. Kuna mahali pengine utapewa chakula kingi, hapo sasa unapewa ujizuie. Yaani ukiangalia hapa nyama zimejaa, sijui chipsi, soda, keki, sijui kitu gani kingine, vyote viko hapo, na sahani umepewa kidogo, lakini kuna watu wanang'ang'aniza mpaka sijui inaenda namna hii, inaanza ku self control hata kwenye vyakula. Kuna watu wanakula usiku, akienda kulala anaanza kuota anakula, amekula, kumbe hata digestion system huko haijafanya kazi vizuri. Akiamka anaanza Tapika hivyo vitu, yani uwe na self control. Mwili wako, masomo, michezo, kwenye kuangalia michezo kwenye TV uwe na self control. Kuna mahali kitabu hiki ndugu Pastor Leo Kinuthia amesema kwa kawaida mtoto anatakiwa aangalie TV kama familia saa moja angalau, saa moja. Hii likizo mmeangalia masaa mangapi? Masaa mangapi? Saa moja. Lakini pia wazazi tunashauriwa ili kuwasaidia, wakati mwingine ni vizuri tuangalie program pamoja na ninyi, lakini nyinyi wakati mwingine wazazi wakiwepo, mimi naenda chumbani, mimi naenda chumbani, mimi naenda. Kuna vitu unakuta mtu hata huko chumbani, kuna watoto wengine wamejiingiza kwenye masturbation. Mnajua masturbation? Mnajua masturbation? Hakuna. Mnajua? Unajua? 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 Masturbation kwa mvulana akifika bafuni, chumbani, anavua nguo, anashika haka kitu kanaitwa penis, anaanza kukachezea, anakachezea, anacheza nako, huku anajisikia vizuri, anacheza, ni kama vile anajihisi anafanya mapenzi na mtu, au tu anataka kujifurahisha mpaka mwisho. Somo hili tutakuja kufundishana likizo zingine, lakini masturbation imewakamata vijana wa Kristo wengi. Vijana wengi. Kwa unakuta mtu yuko bafuni lakini anajichezea. Hata wasichana anakuwa anajichezea kwenye sehemu ya uke, anakuwa anajichezea labda kwa kutumia kidole au toys au vitu vingine. Ndiyo maana tunawaambia ni vizuri watoto wetu kuwafundisha haya, mjue dunia inavyowawinda. Ukikamatwa na shetani amekukamata. Na kwa sababu somo hili ni refu la self control, sitafika huko, lakini ningeweza kukwambia watu wanaoangalia pornography na wanaofanya masturbation, ikifika kwenye ndoa hawawezi kukaa na wake zao na waume zao, kwa sababu wamejizoeza mwili wao, wameuprogram, wamejiseti kwenye kuwa satisfied kimwili kwa kutumia vidole na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili tunataka kuconclude kwa kuwasikiliza hawa walimu, kila mmoja sekunde 30 tu. Usiwe na maneno mengi, tuambie kitu kimoja ulichoelewa na usirudie kilichosemwa na mwingine. Umeelewa? Somo hili la self control. Wewe tunapofikia mwisho, kwa niaba ya hawa umechukua nini? Iko sawa? Ongea.
Imechukua kwenye kipengele cha food.
Cha food.
Yes.
Food. Food iweje?
Watu wasidanganye kwenye chakula.
Watu wasidanganyike kwenye chakula. Makofi kwake. Amen. Unaitwa nani? Eh? Joel, asante sana. Uko class gani? Form gani? Form 3. Asante sana. Unaitwa nani? Betha, tuambie wewe ni nini ambacho umepata, na utuambie uko form gani au chuo kikuu mwaka wangapi? Haya, najua ni secondary. Tuambie. Yes.
Nimejifunza tusidanganyike kwa pesa.
Eleza kidogo.
Watu wasitudanganye kwa pesa.
Watu wasitudanganye kwa pesa. Unaitwa nani umesema?
Betha, na tusidanganyike kwa pesa. Sawa, form gani? Form 4. Asante sana, makofi kwake. Kumbuka usirudie kilichosemwa. Jina, form na ulichokipata.
Naitwa Christina, nimemaliza form 4. Nilichojifunza ni kwamba self control comes from free will na it is your choice to control yourself or to let yourself free.
Okay, makofi kwake. Asante sana. Jina, form au darasa, tuambie.
Kwa jina naitwa Joshua, niko form 4.
Joshua.
Nilichojifunza leo form 4.
Form 4.
Yeah. Nilichojifunza leo kwamba mimi ni kama athlete au mchezaji ambaye kama mchezaji kuna vitu ambavyo nahitaji na vitu ambavyo sihitaji kufanya. Kwa hiyo kwa vile ambavyo nahitaji kufanya nitakuwa na willpower au free will, yani kwamba nijizuie kwamba nifanye hivi nisifanye hivi, ili kwamba at the end of the day niweze kuachieve certain goal ambayo nitakuwa ni achieve.
Asante sana. Yes.
Kwa majina
Sogeza microphone. Sogeza microphone na niko hapa kukutia moyo. Yes. Aya. Yes.
Naitwa Kali. Kali.
Kali.
Kali.
Form gani?
Form 5.
Form 5. Yes.
Nimejifunza kwamba tuepuke yani hizi hapa videos game.
Ebu, ongea.
Tuepuke hizi hapa videos games hivyo yani.
Hivyo yani mwanangu, yani hivyo. Ya, hebu nipe 5 za mbali, mpe 5 Gideon za mbali. 5 5 5 5. Yes. Good. Yani hivyo. Yes.
Kwa jina naitwa Ilakoze Jengo, ndo naingia form 6. Siku ya leo nimejifunza kwamba Mungu ametujalia moyo wa upendo na wa self discipline. So kwa kujua neno tunaweza kujicontrol na kuweza kutumia vitu ambavyo shetani anaweza kuvitumia vibaya kwa ajili ya benefit ya wewe kijana. Asante.
Asante, makofi kwake. Hivi huyo jirani yako angekupiga makofi? Aya, asante. Nimeona mmoja hajapiga mpaka sasa hivi, nitamfuata. Wewe huyo huyo. Aya. Ehe, tuambie jina, darasa na umejifunza nini? Aya, ongea. Iko sawa?
Mimi naitwa Chris Aidan Mhando, niko form 1 na siku ya leo nimejifunza kuwa
You can say it in English, Swahili, it's okay.
tusiangalie picha za pornography ili tusiangalie, tusifanye vibaya.
Makofi, makofi, asante sana. Okay. Jina, darasa na ulichoelewa.
My name is Elia and I'm in class 7. For what I've learned, it's through words. Through words, it's a wide thing, but we may also choose the things to say about maybe family issues, like how we were given an example Of Maria, how she was trusted by his or her parents, how they told her the secrets of the family. Also, we need to be very careful when talking to peers. Sometimes we may be very excited, then we may just spread out the news, so it may cause effects. We need to be careful on that. Thank you.
Okay, asante sana.
Naitwa Jonathan.
Anza vizuri bana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaitwa Jonathan Mhando.
Anza vizuri bana. Pastor Jonathan. Aya, endelea, endelea Jonathan.
Naingia form 6 mwezi ujao. Kitu kimoja ambacho nimejifunza ni kwamba tunatakiwa kuwa marafiki, tuwe makini sana katika kuchagua marafiki ambao tunakuwa nao, kwa sababu marafiki ndio ambao wanaweza kutusaidia kufika mahali fulani na ndio ambao wanaweza pia kutukwamisha kufika katika ndoto zetu. Kwa hiyo we have to be very careful, lakini pia hao marafiki ambao tunakuwa nao sio kila kitu cha kuexpose kwao, kwa sababu hauwezi kujua wao watachukuliaje vile vitu ambavyo tunaviexpose hasa vinavyotuhusu sisi. Shukrani.
Makofi kwake.
My name is Janet. I'm in Form 2. I've learned that we should spend and use our money wisely.
Amen. Mani ilikuwa imesemwa. Si mnakumbuka Betha alisema juu ya pesa? I give you another chance to say something else.
Self-control. I learned that we should know how to control ourselves in our daily lives.
Good. Makofi kwake. Kwa upendeleo wa mwalimu huyo huyo. Mguse huyo huyo wa mwisho. Haya, njoo hapa. Aha. Yes. Kwa upendeleo wa mwalimu. Bwana asifiwe. Tell us your name and which grade or class are you na kile ulichojifunza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Bahati Mwaka, nipo form 3. Kitu nilichojifunza, tusidanganyike kwa pesa.
Amen. Makofi kwake. Asante sana. Amen. Bwana asifiwe. Tusimame.